Nipende kushukuru wananchi wa mtaa Starehe kwa kuniheshimisha, kunipa kura za kutosha. Vile vile nipende kumshukuru mke wangu mpendwa pamoja na watoto wangu kwa kunipa ushirikiano. Na hawa watoto mnaona hapo wako watatu, lakini nina watoto wengi. Wengine wako vyuoni wanasoma, lakini wananipa ushirikiano wa kutosha na wananiweka muda wote katika maombi. Vile vile nipende kumshukuru mama mkwe wangu kufunga safari kuja katika sherehe hii. Ni ameonyesha upendo mkubwa kwa mkwelimu wake pamoja na binti yake na wajukuu. Vile vile nipende kumshukuru Mheshimiwa Diwani, mwenyekiti wa kata na uongozi wa wilaya kwa ujumla, na chama kiliniamini kuanzia ngazi ya tawi, ngazi ya kata, wilaya, wakanipa ridhaa ya kuwa mwenyekiti wa mtaa wa Starehe, na wananchi wa mtaa waliniheshimisha wakanipa kura za kutosha. Na mimi katika kipindi changu cha miaka 5 nimelipia ofisi ya mtaa miaka 5 bila kuomba wananchi hata shilingi moja ya huduma, zaidi ya milioni 5 na point. Vile vile nina mtu wa kufanya usafi kila mwezi shilingi 15,000 ninamlipa. Mambo ya stationery naenda piga photocopy na hudumia wananchi. Kwa hiyo nina moyo wa dhati wa kuhudumia wananchi wa mtaa wa Starehe. Hata napokuwa na familia yangu, watoto wangu, napokuwa tumekaa tunakula, nasema ukiwa kiongozi mzuri ni yule ambaye unahudumia wananchi bila kuomba fedha, ili utengeneze future yako ya baadaye. Na nipende kuwashukuru wananchi wa mtaa wa Starehe, tutaendelea kushirikiana kwa miaka 5. Mungu atupe maisha marefu. Mimi nawapenda sana. Na hata hizi chakula tulichoshirikiana nanyi niliwatangazia mje tushiriki pamoja upendo wa Bwana. Vile vile nipende kumshukuru mdogo wangu, kwa sababu sisi wavulana tuko wawili katika familia ya Mzee Meki. Niko mimi na mdogo wangu Deo Meki ambaye yuko Dar es Salaam, lakini wakati wa uchaguzi alikuja kwa ajili ya kunipa sapota ili niweze kupata ushindi wa kutosha. Vile vile hata katika shughuli hii ya maandalizi haya amenipa sapota kubwa. Kwa hiyo tumeshirikiana mimi pamoja na mdogo wangu tu kwa ajili ya kuwakarimu katika chakula hichi. Na nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu, mmeacha muda wenu, mmeacha shughuli zenu, mmekuja kushiriki pamoja nami. Ina maana kwamba mna upendo wa dhati na mimi. Kwa hiyo tuendelee kushirikiana muda wote, saa yoyote, muda wote. Hata nipende kumshukuru mke wangu, naye ni kama mwenyekiti, kwa sababu wananchi wanapoenda nyumbani wakinikosa, mama anapiga simu kwamba kuna wananchi wanataka huduma. Naambia basi wanisubiri hapo, waende ofisini wapate huduma. Kwa hiyo naye ni kama mwenyekiti wa mtaa wa Starehe. Kwa hiyo msisite kuja nyumbani kama kuna matatizo, ananipigia simu na tunawapa ushirikiano, tunafanya kazi. Kwa hiyo baada ya kusema hayo, katika mtaa wetu wa Starehe, Mheshimiwa Diwani amekuwa msaada mkubwa, na hapa baadaye barabara zote zitakuwa ni za lami pamoja na mitaro pamoja na taa. Kwa hiyo tupende kumshukuru jemedari wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuleta miradi ya kutosha kata yetu ya Nyamisangura. Sasa hivi tuna dispensary hapo, wananchi wanapata huduma, hatuendi tena Bomani. Tunaanzia hapo kwenye dispensary, ishirikana wilayani, mambo mengine yanaendelea.
Nawapenda ndugu zangu na pia nawashukuru sana, kwa sababu kuna msemo unasema baada ya siasa kuna nini? Kuna maisha. Maisha ndio haya tulionayo. Zaidi ni upendo, ushikamano, uendelee. Sawa ndugu zangu, sisi wote ni wanastarehe. Kinachofuata tupendane, tushirikiane, tufanye kazi kwa amani. Upendo ukiwepo, amani inatawala. Ninajua wote sisi ni watoto wa baba mmoja. Tukiwa na ushirikiano, kazi inasonga mbele. Kwa hiyo sasa tunajua mioyo yote iko safi, wote tumefarijika, tumekaa pamoja, tumekula pamoja, ni amani na ni furaha. Kwa hiyo niwaahidi ndugu zangu wapendwa, msisite hata kuja kwangu, iwe saa ngapi imepata shida, tunashirikiana, kwa sababu Mmemteua mume wangu na mmempenda mkampa kula ili afanye kazi hii, na hata sita kamwe.
Sisi kama serikali tuko pamoja na nyie, tutakuwa pamoja na mwenyekiti wetu wa mtaa, ndugu yetu na rafiki yetu, mwenyekiti wa mtaa huu ndugu yetu Meya Mwita Meki. Mwita, hebu apungie mkono wa kuone. Jamani, mumpigie makofi Mwita Meki. Huyu Mwita Meki ndio mwenyekiti wa mtaa wa Starehe, na mtaa wa Starehe ndio Nyamisangura, si mnaelewa? Hata zamani wale mnaojua historia, Mwita, si unajua hiyo historia? Nyamisangura ilikuwa ni hapa Starehe. Sasa na kwa bahati nzuri huu ndio mtaa ambao umeibeba kata ya Nyamisangura. Mwenyekiti, nikupongeze sana kwa ushindi. Mama, nikupongeze sana kwa ushindi mkubwa mlioupata. Na ushindi huu ni wa Chama cha Mapinduzi, ni ushindi wetu sisi sote. Kwa hiyo tunawashukuru sana wanastarehe. Lakini niseme kwamba tumekuwa na ushirikiano mkubwa sana na Mwita Meki. Amekuwa ananipa ushirikiano kama diwani, na mimi nimekuwa karibu sana naye pale panapokuwa na changamoto tunashirikiana na tunaitatua kwa haraka sana. Nyie ni mashahidi. Kulikuwa na dampo, tumeliondoa. Uongo kweli? Tumeliondoa kwa kushirikiana na mwenyekiti wa mtaa na wajumbe wake. Na leo mmemchagua. Mwenyekiti, ni kuahidi nitatoa ushirikiano kwa namna yoyote pale utakaponielekeza kwamba hapa tufanye hiki kwa manufaa ya wananchi wetu wa mtaa wa Starehe. Lakini tutahakikisha kwamba tunaibeba sana ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi, kuhakikisha kwamba miundombinu ya barabara, kazi zote zilizoainishwa kwenye ilani yetu tutahakikisha kwamba tunazifanya kwenye mtaa huu wa Starehe. Mimi binafsi niwashukuru sana, lakini kingine mwenyekiti, nikushukuru kwa sababu kwanza leo umetuunganisha pamoja, umetuleta pamoja, tumekula, tumekunywa, tumekula chakula, tumekunywa maji, na unaweza ukaona ukweli kulikuwa na watu wengi sana hapa, na naamini kila mtu amekula. Uongo lichi? Kila mtu amepata chakula. Kwa mwenyekiti, kwenye kata yetu wewe ni wa kwanza kuanza kufanya sherehe. Kwa mimi kama diwani wa kata hii na makamu mwenyekiti wa halmashauri ya mji wa Tarime, nikupongeze sana, na niwaombe wenye viti wengine waliobaki nao tuige huu mwendelezo, tufanye sherehe, tuwashukuru wananchi wetu. Hiki alichokifanya Mwita Meki ni kuwashukuru wananchi wake wa mtaa wa Starehe, na naamini baadaye utapata nafasi ya kuwashukuru. Kwa na mimi nitumie nafasi hii kuwashukuru sana wananchi wa eneo hili kwa namna ambavyo mmeweza kutupa ushirikiano. Sasa mwenyekiti, mimi nakupa maelekezo. Hawa wananchi wanapokuja hudumie bure, au mnasemaje jamani? Mtu anapokuja kutafuta barua ahudumiwe bure. Si kama naeleweka vizuri? Na mwenyekiti, mtu akikuita kwamba njoo unihudumie, nenda haraka sana ukamhudumie. Naamini Mwita Meki ni jembe. Mwita Meki ni mtu ambaye anawapenda sana wananchi wa Starehe. Mwenyekiti, sina wasiwasi na wewe, na haya maelekezo naamini utayazingatia, utayafanyia kazi. Sitakuwa na maneno mengi sana, sihitaji kuwa
Daniel Cheo, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kata hii ya Nyamisangura. Kwanza niwashukuru sana wananchi wa Starehe. Make tulipita tukiomba mtupe huyu kijana ili achape kazi kwenu, na nyinyi mkatusikiliza mkatupa Mwita Meki. Nawashukuru sana. Lakini la pili, nishukuru sana walioshiriki pamoja nasi, kwa sababu saizi mwenyekiti anatumika kwa vyama vyote, si Chama cha Mapinduzi. Anahudumia wananchi wote, na sisi tulimweleza kwamba uhudumia bila kubagua, kwa sababu sasa wewe ndio umechaguliwa. Yale yaliyopita waliokupinga usiwaangalie tena kwamba waliokupinga, angalia sasa ndio marafiki zako, mchape nao kazi.
Wananchi wa Starehe kadhalika, nashukuru sana kwa kupata ushindi mkubwa mwenyekiti.
Wetu wa mtaa. Kazi ilikuwa ni ngumu, ndugu zangu wananchi, lakini tumefanikisha, tukawa tumepata mwenyekiti wetu amerudi kwenye madaraka ya zamani. Machache. Ninawashukuruni sana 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 wananchi wa Starehe. Asanteni.
Kitu ambacho ningeomba niendelee kuombea upendo na mshikamano, mpende mwenyekiti wenu kama mlivyomchagua ili awahudumie. Mwita Meki, umefika hapa kwa sababu ya wananchi, kwa sababu ya watu. Hii nafasi wamekupa wananchi, una kila sababu ya kuwaheshimu. Ndugu zangu wakazi wa Starehe, mimi naitwa John Cosmas Wankyo, ni mtendaji wa kata ya Nyamisangura.
Mtani wa kwetu wote, napenda kuwashukuru kwa sababu ya kutupigia kula sisi, na Mungu amesaidia, tumepita, tumerudi na mwenyekiti wetu yule yule, ila wajumbe wote ni wapya na kazi itakuwa ni mpya. Watu wengi wamejaribu kusema mwenyekiti hivi na hivi, lakini sivyo wanavyosema, ni propaganda. Unapotaka kitu ni lazima uharibu sehemu upate kitu, ila mimi nachoamini kazi ni nzuri, kila kitu ni kizuri. Tutafanya kazi kama tulivyoomba kula tukiwaahidi. Watu wengi wanalaumu kuanzia oh sijui vibaya, hivyo ndo tunaanza navyo. Tumeshaanza na mitaa mingine na tunabidi tushughulikie mitaro iliyokuwa imenanili, tutamweleza diwani, itazibuliwa na kila kitu kitakaa sawa. Mimi ninachotaka kusema, wazazi wangu ambao mko hapa, tupeane ushirikiano.
Wa Tanzania, kazi iendelee. Ndugu zangu, niwashukuru sana kwa kupata nafasi hii kushiriki na nyie kile ambacho kakaangu na kiongozi wenu ameweza kuandalia. Ni wachache wanafanya hivi. Nikupongeze sana mwenyekiti. Tulikuwa kwenye kampeni, tuliwaahidi ushirikiano, naona ushirikiano huu tunaufanya kwa vitendo. Niwahakikishie ndugu zangu, tuko pamoja, tutachapa kazi kwa pamoja. Asanteni sana, karibuni Sabasaba.
Ndugu zangu, awali ya yote tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Wasalamu alaikum. Wakati ni Bwana ni mwema na wakati wote. Basi ndugu zangu, awali ya yote nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunijalia wasaa huu au kutujalia kwa ajili ya kuendesha shughuli hii. Binafsi nimshukuru bosi wangu Mwita Meki, ni mwenyekiti wa umoja wenye viti halmashauri ya mji. Kwa alisema mwenyekiti ziko siwezi kula mwenyewe na upo. Karibu mtaani kwangu Starehe, tunywe maji wote. Na mimi nikasema hapana, lazima nishiriki, hata hayo ni maji tushare wote. Ndugu zangu wana mtaa wa Starehe, kwanza niwapongezeni sana kwa shughuli nzito mliokuwa nayo. Mungu awabariki sana. Mwita Meki ni jembe, mpe ushirikiano na mfahamu ni mpambanaji. Kwa hiyo tumuunge mkono. Mmetupa kazi ngumu, lakini sisi ni watumishi wenu. Kwa huduma zetu ni bure, mpeni Mwita ushirikiano, atawasaidia bure.